Mtazamaji wa Elikunda TV, karibu katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa ni Juni mosi mwaka 2018, zikiwa takriban siku 151 zimekwisha kupotea kuelekea mwishoni mwa mwaka 2018. Na kualika sasa katika uchambuzi wa magazeti yetu, na leo tumekuandalia magazeti mbalimbali ambao wametufikia studioni kwa siku hii ya leo, likiwemo gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mtanzania pamoja na gazeti la Tanzania Daima. Na katika habari za kimichezo kuna gazeti la Mwanasport na magazeti mengine ambao wametufikia. Pia kuna gazeti la Majira, Uhuru, Ukweli Daima pamoja na magazeti mengine mengi. Gazeti la michezo pia lingine lipo gazeti la Bingwa, ambaye haya yana taarifa mbalimbali za kiundani. Lakini tukiangazia gazeti la Mwananchi nasema Mbowe Zitto waunda umoja mpya msibani. Mbowe awataka wananchi waunge mkono ushirikiano huo. Zitto asema kwa muda mrefu amekuwa na shauku ya kuungana. Tuhuma za udhalilishaji mabinti shuleni daza muibua DC wa bunge. Dr. Bashiru abadili msimamo katiba mpya. Ni katika gazeti la Mwananchi. Lakini katika gazeti la Majira nasema sheria za mifugo uvuvi kufanyiwa marekebisho. Dr. Bashiru aanza kubadili mwelekeo, asema atakuwa mtu wa kutengeneza mikakati ya chama, majukwaani kuonekana mara chache. Kinana akabidhi ofisi Maalim Seif awapongeza. Wabunge wacharuka sakata la udhalilishaji St Florence. Na katika gazeti la Uhuru Ukweli Daima wanasema Dr. Bashiru akabidhiwa ofisi na kusema nitakuwa mtendaji zaidi kuliko siasa za jukwaani. Awataka watendaji CCM kuwajibika. Kinana ampa wosia mrithi wake. Mapato ya Tanzanite yaongezeka maradufu. Ni katika gazeti la Uhuru. Na katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu asema Bashiru agoma kumfuata Kinana. Kamati ya bunge yaishukia STAMICO wanaotumia mitandao ya kijamii kutozwa kodi nchini Uganda. Mbunge ahoji bilioni 700 za makinikia ziko wapi? Ni katika gazeti la Tanzania Daima. Mwalimu mpapasaji atinga bungeni. Ni katika sakata la linalokabili shule ya St Florence jijini Dar es Salaam. Wanafunzi wakosa masomo kwa miezi 5. Taarifa hiyo ulipata katika gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, katika kichwa cha habari inasema makachero waingia kazini udhalilishwaji wa wanafunzi, sakata la tua bungeni, wazazi waanza kuhamisha watoto shuleni. Katiba mpya ya Bashiru siwezi kuchambua tena, nataka nifukuzwe, asema alivyokuwa mwalimu alikuwa ana uhuru. Na taarifa nyingine zipo katika gazeti ya Habari Leo, anasema taasisi ndogo za fedha kubanwa. Kichwa kuna habari picha hapa ikimuonyesha katibu aliyeng'atuka Abdulrahman Kinana akikabidhi mikoba kwa mrithi wake Dr. Bashiru Ali. Na watendaji CCM maarufu kusasa siasa za majukwaani. Ukuta wa Mererani wapaisha makusanyo kwa asilimia 115. Hizo ni habari mbalimbali ambazo tumekusanyia pia katika magazeti ambayo yametufikia studioni kwa hii leo. Tukigeukia katika habari za kimichezo, katika gazeti la Champion inasema usajili bara ni vurugu mechi, walioacha SportPesa Super Cup, bosi Yanga amnasa Yondani, Champion laenda kwake la baini makubwa. Mwanaspoti ukurasa wake wa nyuma anasema asanteni na kwaherini. Huu ni Zidane, picha kubwa ikionyesha namna hiyo. Lakini pia katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele anasema Tshishimbi abadili upepo, apishana na Himid Mao kichu ya jeuri. Simba Yanga kazi ipo Kenya. Zidane Kasepa Wenger Jurgen Klopp watajwa kumrithi. Hayo ni baadhi ya magazeti na hizo ni habari za kimichezo ambazo nimekuchambulia, lakini pia na habari za kitaifa. Unaweza ukapata nakala yako ya gazeti lolote ambalo unalitaka katika kati ya gazeti la Majira, Uhuru, Mwananchi, Mtanzania pamoja na Tanzania Daima, magazeti ambayo yametufikia studioni kwa hii leo, na nikutakie utazamaji mwema wa matukio mbalimbali ambayo tutazidi kukuletea kupitia Elikunda TV. Kumbuka cha muhimu cha kufanya ni kwa sasa ni kusubscribe pamoja na kumshirikisha ndugu jamaa na marafiki, nasi tutakuletea taarifa hizi kwa wakati wowote.
Kiganjani mwako na popote unapotazama Ilikunda TV. Nikutakie siku njema na mwanzo mpya wa mwezi Juni wenye mafanikio.